Mungu akiwa upande wako, nani aliye juu yako? Kwa nini unafeli? Huamini tu. Ukiamini tu Mungu yuko upande wangu, utasema mbele ya kila mwenye mwili na ukuu wa giza. Paulo akasema mwisho, mtu yoyote asinitabishe, asinibabaishe, ninabeba chapa za Kristo. Nabeba chapa za Kristo. Ninaomba tuondoke kule kwenye maombi, Mungu kumfanya kama mganga wa kienyeji, kuwa na urafiki wa Mungu wa kienyeji. Nataka tuhame huko, tukue, tuingie mkataba na Baba. Anza kujizoeza. Mtume anasema najizoeza ili uwe na dhamiri safi. Anza kujizoeza. Ukiingia kwenye banda la kuku, sema Mungu yuko upande wangu. Ukiambiwa mama ng'ombe wawili wamekufa, usiseme ui Mungu wangu ameniacha. Sema Mungu yuko upande wangu. Wakati unazika mzoga wa ng'ombe wawili, sema Mungu yuko upande wangu. Utaona matokeo. Utaona matokeo mwaka wa 3, wa 4, wa 5. Wakati mwenye nyumba anakutupia vitu nje, useme baba ameniacha, sema Mungu yuko upande wangu. Nani aliye juu yangu?